Asante. Thank you very much, SDA Baragaiwet Church, representing all the churches who are present here today for that presentation. We now go to session for offerings. Offerings, na ningeomba tusimame sisi wote tupate kutoa matoleo ya siku ya leo tukiongozwa na wimbo wa Church of Christ during the offerings. Asante. Tuweze kusimama. Ongetonose no. Ak ongeboiboikitu en betutab raini. Bwana asifiwe. Obaibai o? Kimiten kanisa.
Ako kimoche keboiboikitun en betutab raini. Mami betut age netakenyoru neu noni. Mara konyil agenge kityo en kasarta nekoi. So yekibur komie kotakoseku akoseku akoseku kila. Bwana asifiwe. So ningependa tuwe na furaha. Offerings please. Where is the song? Ile wimbo Church of Christ waliimba? We waweze weka hiyo. Angela, where are you? Guide the DJ. Yes, accordingly. So meanwhile, yes, thank you, thank you. So tutoe matoleo yetu, utakuwa directed kwa hiyo. Paybill number Stingo. Hiyo paybill, leta hiyo paybill nisome. Asante. Kidogo tu DJ, niweze kusoma kwa yule ambaye ako nayo kwa M-Pesa. Our business number, unaenda lipa na M-Pesa, business number 247 247 ni Equity Bank, 247 247. Account number 791 060. 791 060. Paybill 247 247. Account number 791060. Continue DJ. Asante. Let us remain standing. Let us remain standing. DJ, kidogo tu, kidogo tu. Clarification. Pahali pa kuweka offerings ni hiyo bag imeandikwa offerings peke yake. Na wananchi tunaomba, pengine kwa upande wa harambee huko hatutapata nafasi ya kutoa. Unaweza toa sahi. Asante. Okay. Account paybill 247 247. Paybill 247 247. Inaitwa business number. Account number 791060. 791060. Asante. Continue. Let's do it fast. Meanwhile, wacha nikaribishe Pastor Elisha To akaribia hapa mbele, ataombea offerings, alafu akaribishe mchungaji wetu Bishop Reverend Robert. Asante, asante sana.
Thank you, thank you, thank you so much. We thank God for that. Now the offerings, you present them in front here, let them be in one place. Sadaka ambazo tumesanya, ushers muweze kuleta hapa mbele ili ziombewe. Pastor Elisha To, you are welcome. Pray and welcome the speaker of the day. Thank you. Those who are in charge of the pulpit, let it be here. Thank you.
Thank you so much. Ushers, please. Today we want to pray for the offering. Tunaomba. Hebu na tuombe. Baba Mungu wetu tupendaye, tuna wingi wa shukrani siku ya leo kwa mibaraka ya kipekee ambayo umetuletea sehemu hii. Asante kwa saka na sadaka ambayo ndugu na dada wamezitoa siku ya leo, iweze kufanya kazi yako, iweze kuwabariki yule ambaye ametoa na vile vile yule ambaye hajatoa, mbariki ili siku nyingine awe na kitu ya kuitoa. Tenda mapenzi yako kwa mahubiri ya siku ya leo. Hata mnenaji wetu, mtumishi wetu Bishop Dr. Robert Langat anapokuja kunena, hakika Mungu wetu tunakualika na tunaalika Roho wako Mtakatifu aweze kunena pamoja nasi, ili injili itakayonenwa hapa itubariki sisi zote pamoja na viongozi wetu. Tunaomba yote ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Thank you so much. It is another privilege to welcome our guest and Your Excellency, sir, our Deputy President. Our guest is none other than Bishop Dr. Robert Langat from AGC, African Gospel Church. And it is my honor to welcome Bishop to share a word ambaye itatubariki sisi zote. Wangapi wanamkaribisha mtumishi wa Mungu? Acha nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana mchungaji. Welcome. God bless you.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, pamoja na viongozi wote, gavana, waheshimiwa wajumbe, Senate Majority Leader na viongozi wote walio hapa, viongozi wa kanisa na watoto wa Mungu wote, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ilosunot Jeiso. Nataka nishukuru Mungu asubuhi njema hii ametupatia hapa Maemba, na tumeheshimika pakubwa sana kwamba kwa kona hii, nafikiri karibu kona ya kaunti tatu ya Kisumu, Nyamira na Kericho, mahali inawezekana pakawa imesahaulika, imeheshimika leo kuwa ni mahali ya ibada. Pia imeheshimika kuwa na naibu namba 2 wa uongozi wa taifa la Kenya, Mheshimiwa Professor Abraham Kithure Kindiki. Tunashukuru. Nashukuru Mheshimiwa Naibu wa Rais kwa heshima ya kuwa hapa, na pia ningetaka kushukuru kwa kuwa rafiki wa Kericho, pia kwa kuwa rafiki wa kanisa. Nilimweleza Mheshimiwa Naibu wa Rais alipoingia hapa kwamba nilimwona mara ya kwanza akiwa mtu wa mkono 2011 wakati wa installation yangu hapo Kericho. Hakuwa amechaguliwa, nafikiri ni wakati wa ICC, alikuwa anaandika notes hapo kando kando karibu na yule aliyekuwa rais na sasa ambaye ni rais wetu.
Kwa hivyo ni asante, Your Excellency, for how God has led you step by step with humility and diligence to the place of honor, supporting the President of the Republic of Kenya. May God truly bless you. And in the last 1.5 years or so, we have seen transformative leadership. There is no greater joy than a top leader having a deputy that is very supportive. And as a man who is also a chief in a way in my own right, I understand the value of having a great deputy president. And may God bless you, Your Excellency. And in that humility, you never know where the future is for you. May God bless you. The other thing I wanted to mention to you, Your Excellency, as I go to the sermon, is that the Africa Gospel Church The other thing I wanted to mention to you, Your Excellency, as I go to the sermon, is that the Africa Gospel Church